Oh, eh, oh, eh. Wewe haufananishi Baba.
Wewe haulinganishwi na yeyote. Wewe haufananishwi na chochote.
Jambo la pili ni kuwa mwaminifu kwa pesa. Fedha inaitwa mamoni, mali ya uovu, mamoni. Jambo la tatu, kuwa mwaminifu kwa kazi ya mtu mwingine. Haleluya. Sasa vitu vidogo vimekushinda, utapata vikubwa. Fungu la kumi limekushinda, Mungu akubariki baraka. Kwa shilingi 100 umeshindwa kutoa shilingi 10. Je, ukipewa milioni 1 utatoa 100,000 kama fungu hapo? Alafu Biblia inasema mwaminifu kwa mali, na jambo la tatu mwaminifu kwa huduma ya mtu mwingine. Ndio Yesu akasema, kama kwa huduma ya mtu mwingine, nani atakupatia yako? Kwa habari zako, wacha nikwambie kwa kitu leo. Mimi hii nimeiona kabisa practical. Ukisumbua huduma ya mtu mara moja, mbili, tatu, utasumbuliwa mara 100. Bwana asifiwe. Yesu atakuachilia ufungue huduma yako, ukate watu kanisani, ushawishi watu kwingine wakuunge. Bwana atangojea wakati fulani, anaruhusu mawimbi yanakuja. Waangalie, je, hii ni ministry ilianzisha ama uasi ndio ilianzisha? Halo? Tuko pamoja? Usiwahi unga muasi. Biblia inasema dhambi ya uasi na uchawi zinafanana. Samueli wa kwanza 13:23, dhambi ya uasi na uchawi zinafanana. Na hukumu ya wachawi ilikuwa wanapigwa na mawe. Hukumu ya waasi Mungu atawamaliza. Soma habari za kina Adonija, kina Absalom wakiwa wanatatiza Daudi, mwisho wao uliisha. Soma habari za kina Dathani, Abiramu na Kora wakisumbua Musa, wakiambia Musa, kwani wewe peke yako ndio umeitwa? Hata sisi tunaweza ongoza. Let me tell you. Unajua mtumishi wa Mungu akiwa na hasira saa zingine ni mbaya. Kuna wenye hawaonyeshi. Biblia inasema hakuna mtu alikuwa mpole duniani kuliko Mose. Bali penye alifikishwa na kina Dathani, Abiramu na Kora, akawaambia nataka tuingie hewani na Mungu aamue leo katikati yangu na nyinyi ni nani aliitwa. Na akawaambia kwamba kama mtakufa kifo cha kawaida, si kuitwa mimi. Wewe kama una ufunuo utafikiria ilikuwa kitu chini. Mahali penye ardhi ilifungua kinywa, moto ukatoka mbinguni kwa Warama. Upako, usiwahi dharau na kucheza na upako katika jina la Yesu. Kiongozi ama muumini mwenye ana moral ana financial weakness. Haleluya. Fungu la kumi wameimba miaka yote hautoi. Na unasema unataka kubarikiwa. Leaders and believers who are worldly. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 10. Kuna jamaa pale anaitwa Dema. Paulo anasema Dema alipenda ulimwengu wa sasa akaniacha. Paulo anasema watu ambao wanapenda ulimwengu. Hello? Kuna mahali watakuacha. Hawa watu si waaminifu. Mungu nipungie mkono. Sijui kama unanipata. Watu wanaopenda ulimwengu, unaanza nao vizuri, wanafika mahali wanaona hapana. Kumbe wako katika mitihani ya Mungu, lakini anaona ulimwengu ni mzuri kuliko upako. Si kuna watu aina hiyo? Hata waimbaji. Leo hii waimbaji wengi wameenda ulimwengu wa competition, wanatafuta pesa. Kuna wachache ambao bariki watu, lakini wengi ni pesa. Penda ulimwengu. Wengine Uingereza ameenda kuimba mpaka akashinda. Walikuwa na compete na watu wa dunia. Akapewa limousine, akapewa pesa, akarudi hapa Kenya asikike tena. Akanunua ploti, akajenga ghorofa na akakaa. Kuna watu leo hii kipawa chao hapa hatukiwezi.
Atasema kama mnataka nije, nataka 200,000 hapo kwa account. Mwimbaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ishara zinazoonyesha kwamba kiongozi na muumini wana hizi tabia za kuonyesha kwamba hawana uaminifu. Na akaniinukia kabisa,
Mm.
akaongea mabaya. Mimi sikuweza kujitetea.
Mm.
Do you know kuna mtu anaweza ongea mambo kwa mchungaji mpaka mchungaji aonekane is guilty na ni uongo?
Mm.
Je, umewahi mambo kama haya? Kuna mtu anaweza kuwa microphone ya Ibilisi, anaweza ongea kama spokesman wa Satan kutoka State House ya Shetani mpaka watu waseme yes.
Mm. Huyu ni mkali.
Kuna kina mama na wazee wanaweza ongea pastor akiwa maneno mpaka hiyo. Mimi nimewahi kupelekwa polisi mwaka 2001 kwa kosa lenye mimi sikufanya. I was helpless. Let me tell you, God came. Huyu mwanamke akaongea mambo mpaka nikamwambia my wife, wewe ndio ulisikia. Sasa hii mimi siwezi kujitetea. Wacha mwenye aliniita anitetee because this one is too much for me. It took 8 years akinisumbua.
Mm.
Niliongea tu hivi na nikawaacha. Kumbe Mungu alikasirika. Wacha nikwambie kitu kilifanyika live.
Mm.
Huyu mama akafika mahali usiku, watoto wanakaa na vijembe. Mama mwili na unaona ukipuliza baloni ikifanya hivi mwili tu inafanya hivi. Watoto wanakaa na vijembe wakikata nguo, wakimfunika. Mwili unataka kubust. Kumbe ni judgment, mimi sikujua. What happened? Huyu mama ameenda kwa makanisa zaidi ya 6. Kumbe watu wa Mungu, Mungu amefunua. Akasema wewe ulikosana na mhubiri, rudi kule.
Mm.
Kuna mama mmoja alikuwa anatoka fasting. Kumbe Mungu alimuonyesha huyu mwanamke. Akishuka tu kwa gari hivi, akasema wewe mama, kuna kitu walifanya.
Mm.
That day ndiye alikuja kwa nyumba. Nikamwambia mama, sisi hatukukosea. Tulikusamehe siku zote.
Mm.
We prayed for her. Sasa hivi iko sawa.
Mm.
Usiwahi ongea maneno ambayo Mungu atakukujia.
Mm.
Kuna mahali mhubiri hawezi jitetea. Atakuwa tayari kupelekwa jela kwa sababu ya uongo, lakini Mungu atamtetea kwa sababu ya upako na mwito na kazi yake.
Mm.
Ni dhahiri kwa Elijah yalifanyika. Mtu mwenye yuko tayari kushambulia kiongozi hata sokoni ama mbele ya umati, ati unaona huyu pastor huyu, no, umepewa microphone utoe ushuhuda na unaanzana na mchungaji. Nyinyi kama mjui, kuna watu wamefika hiyo level. Bwana asifiwe. Sasa tunaweza anza tu kanisa, kwani yeye ndiye anajua kuhubiri. Alafu unapata kiongozi mmoja amefanya nyumba yake baraza la mahakama ya tabia za mchungaji. Hata wamenunua nyama na kuku, wanakula sapa wakiongea kuhusu mhubiri ni mbaya. Mungu atakumaliza, wachana na hiyo. Mungu akijaribu kushawishi, mwambie mimi hapo, mimi hapana. Bwana asifiwe. Na kuna hatari moja, waasi wanaweza toka na watu kwa makanisa. Huku nje tumewaona wanakata kanisa, wanatoka, wanaanza ushirika. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 naongea kuhusu utatoa mahali penye Mungu alichagua kwa yale madhabahu.
Mm.
Hapa ndio madhabahu Mungu alikuchagulia, toa hapa.
Mm.
Imagine mtu hajawahi patia bishop wake, pastor wake shilingi 50,000 na unaenda kutoka madhabahu ile ya kigeni kwa screen pale.
Mm. Mm. Mm.
Tuko pamoja? Kuwa tayari kufanya vitu.
Mm.
Enda wakikwambia enda osha choo, enda. Kuna neema utapata kwa sababu anayekuelekeza amebeba ule upako.
Amen.
Haleluya. Kuna msichana mmoja alikuwa Mturkana, alikuwa maid. Huyo msichana alikuwa mwaminifu wa kanisa la Jubilee Christian Center. Huyu msichana kwa sababu ya uaminifu wake alipata promotion. Saa hizi ameolewa kwa mzungu Mturkana. Hakuwa amesoma, lakini alikuwa anafuata maagizo ya kiongozi wake. Wakati mmoja Kutoka Mumias, kuna familia yao hapa Nairobi. Wakasema wanatafuta msichana mwaminifu hata kama hajasoma. Akaqualify. Alipopelekwa ikafika mahali akakaa kidogo, wakahitaji msichana tena mwenye mwaminifu, wakampeleka ng'ambo. Wazungu ni wazuri sana. Wakapeleka msichana shule miaka 2. Kidogo akapata mchumba mzungu. Msichana yuko kanisani, amejengea familia yake nyumba ya kifahari hapa Kenya. Amewanunulia magari. Kwa nini? Uaminifu. Alikuwa anafanya vitu vidogo vya kudharauliwa, yeye akaamua pale. Siku moja Mumias Sugar kulikuwa na wandugu walikuwa 10, walikuwa interview, walikuwa wamesomea mambo ya management. Wakapewa interview. Kuna rafiki yetu mmoja na mchungaji anasomea security. Hao ndugu wakapewa interview. Wakawekewa mara na wheelbarrow. Wabebe wamalize. Wapendwa 9 wakashindwa. Ndugu mmoja na madigrii zake mbili akaamua million sasa. Do you know huyu ndugu alifika katikati, manager akasema you are the right person. Wewe ni mwaminifu, you are the right person. Kitu unaenda kufanya, unaenda kupewa half a million ufanye furnishing ya nyumba. Kuna gari unaenda kupewa. Nyumba unapewa nyumba ya kifahari. Let me tell you, hizi vitu vidogo. Wewe unaona unapuuza, unasema kwani amedharau mimi ni mama nimenyonyesha watoto 20. Haoni hii movie. Wacha nikwambie, kibali akiangalia movie. Upako waangalie movie. Maneno yanayonenwa kutoka hapa yanafanya kazi. Maneno yanayonenwa na Yesu. Wewe ambao umepanga ndoa yako, Mungu aibariki na mpaka watu washangae katika jina la Yesu. Hiyo biashara yako yenye ilikuwa imeshuka chini, Bwana ipatie neema na kibali kingine kwa sababu ya uaminifu. Lakini usichelewe kutoa fungu la kumi. Yale maneno yananenwa hapa yanahitaji platform yenye utasimamia ndio Mungu aachilie baraka. Zile kanuni ndio unaambia je, nakukumbusha tu, hakuna kitu kingine hapa nakwambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya mwisho. Ya mwisho. Leaders and believers who are irritated and reactionary every time you correct them. Leaders and believers who are irritated and reactionary every time you correct them. Viongozi ama waumini ambao wanakasirishwa na wana react kila kiongozi anakukosoa, anatamani uende mbali. Makosa hayatasababisha ufike mbali. Bwana asifiwe. Mtu ana react, anakasirishwa tu, irritated. Huyu mwanamke mwenye mambo yalitokea kwake venye nimewaambia huyu, mara ya kwanza tukimketisha tusemezane, hatumfanyii kesi, akakiliki na akatuacha hapo, tuko stranded. Alifanya enda huko na akatoka akaenda, tukashangaa. Lakini yule mwanamke alikuwa na matatizo. Baadaye mambo hayajamwendea vizuri. Juzi nimekutana na mume wake ananiambia, Pastor, sikuwa nakuja church lakini nataka nikuje. Sasa mama mwenye alitangulia pale alirudi nyuma, mzee anatamani kuja. Najua haitatendeka kwako katika jina la Yesu. Yafaa uwe mwaminifu kwa Yesu, uwe mwaminifu kwa ndoa yako, uwe mwaminifu kwa kanisa, na mambo haya yote yatakubali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kazi yako inasumbua kwa sababu hauna uaminifu kwa biashara. Watu wengine huenda kisiri, wamepata loan, hawahusishi bishop. Bishop atasikilia tu kwa matatizo. Ati nilinunua gari, imefanya ajali, niko kwa tabu. Alienda kisiri akachukua loan akanunua gari. Sasa hiyo gari limefanya ajali, alikuweko wapi imagine. Sasa bishop ama pastor amegundua wakati wa shida. Kumbe huyo ndugu alichukua milioni 2 hata fungu hakutoa. Sasa shida imetokea kwa gari. Unaona hasara yenye unaenda kupata. Unaenda kulipa hao watu more than those millions na shida inakupata.
Inakupata.
Kuna mwanamke ili happen hivyo akapata mshtuko wa moyo.
Pasuka.
Kwa sababu gari lake lilisababisha ajali na ni jipya. Hakuhusisha mchungaji, sisi tunahusishwa kisiri. Imagine hata hataki kuambia mchungaji wake, anatafuta wale wachungaji wengine kule chini.
Hata plot. Hata plot wananunua.
Ambie mchungaji, ataambia mchungaji wakati shida imetokea. Bwana asifiwe. Ukiona Mungu ana point vitu anaturekebisha, anataka tuwe bora zaidi ili upako wake ukija unapita na baraka zetu. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo tunaona Biblia inaongea kuhusu watu waaminifu. Nataka nimalizie kuhusu ishara za watu waaminifu. Chache sana, kwa sababu muda umeenda, kama dakika zijazo 5 tu. Characteristic traits of faithful people. Andika tu kwa haraka, alafu utaenda ujisomee. One, they show commitment, seriously committed. Commitment. Commitment. We saw 1 John 4:20, Proverbs 8:17. Commitment. Their hearts and minds, they are dedicated their lives to God. Wamejitolea, watu waaminifu, they are dedicated. Hawakosi hapa. Bishop akiwaambia kwa maombi, ndio. Ushirika, ndio. Mtu anaamua hata kuomba ruhusa kwa sababu ya mkutano kanisani. Faithful people are committed to the Lordship of Christ under the leadership ambayo iko. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza pata mtu hata ameomba leave na hata hajakuja kanisani, mpaka unashangaa. Siku ya kutoka ndio anakuja kuambia mchungaji, hata hiyo pesa alitoa ya leave hajatoa hata fungu. Mimi wanaona mmiasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine hata wakitaka kusafiri, watu waaminifu wanakuja kuambia mchungaji, kama yule dada amesema hapa, mchungaji, mimi sitakuwa nanyi, mniombee, mimi nasafiri. That is a faithful person. Bwana asifiwe. Sio mtu amepewa 500,000 alisafiri, tuko stranded, tunashangaa huyu ndugu yuko kweli. Sasa mwezi umeisha, sema oh pastor, unajua niko kwetu, unajua niko Risala. Oh,
Tabia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu waaminifu wamejitolea maisha yao kwa Mungu. Kiongozi wao hawamfichi, wanamwambia mnaenda Risala, niombee, nimepewa nusu milioni, bishop 50,000 ndio hii. Mungu si mwizi. Mungu si tapeli. Mungu kisha toa ile alikuahidi kuahidi utoe, atakubariki. Atafungua madirisha yako.
Kulinda hizo zingine.
Imeandikwa. Akasema mjaribu kwa njia hii kama sita. Huyo ni Mungu, huyo si mwanasiasa ukora yao hii. Kumbe kuna wanasiasa wenyewe hata sisi hatukuenda. Kuna mmoja MCA wetu. Because mimi ni kiongozi wa wachungaji kule. Alikuja akasema, wewe bwana, mlituombea sana mkapita, nikakuletea mifuko 20 ya simenti mpaka na leo. Uongo. Hata kitu sawa, naamini Mungu hakutaka tuchukue. Why? Huyo MCA wetu siku moja alienda Zanzibar, akapewa mbuzi size ya ndama. Huyo mbuzi ni kama mbwa. Amefanyiwa matambiko ya uchawi. Sasa ni kama watchman wake. Ilikuwa ukiingia kwa hiyo compound kuangalia tu unaanguka na unaenda kabisa.
Ah.
Ukweli.
Na ni mbuzi.
Mbuzi wa ajabu. Tunapoongea hivi sasa ako kwa wheelchair. Yule MCA hayuko vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
They are committed. Kama ni kufagia waliambiwa hapa, utaona mama mwenye ako committed amehakikisha kanisa. Hakuna kitu atafanya kabla kanisa halijafagiliwa. Commitment. Amejitolea. Ni mwito. Atahakikisha kuhakikisha, je, huyu mama yetu huyu na baba yetu huyu, hii nyumba iko sukari, hii nyumba iko nini? Mama kanisa na mzee kanisa na viongozi wengine wanahakikisha commitment, na hiyo itakubariki. Mhubiri mmoja akasema it is commitment not committees. Kwa sababu kuna makomiti zinakaa kukaa kinyume na pasta. Unapata tu mama mmoja anasema jamani, tununulie pasta na familia yake suti. Unapata wasee wanasema ngoja tukaa, kumbe ni kikao cha kupinga hiyo.
Shuti zitokezee.
Bwana asifiwe. Sisemi wako hapa, haya ni mafundisho tu.
Ngoja tukae.
Wako Mumias.
Hata alisema crusade.
Eh.
Bishop pastor ni kuharibu pesa.
Eh.
Hiyo pesa wacha tuweke ya matanga. Sasa inaenda kubaya.
Matanga.
Tuweke kwa hazina ya matanga, haifai kuwa. Kwa hivyo unapata watu waaminifu, they are committed.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Jambo lingine, they have true love. They show true love. Warumi 12 kuanzia 10 inasema kwamba na upendo wenu usio na unafiki. Watu waaminifu hawana unafiki. Ndio yake ni ndio, hapana yake ni hapana. Yenye amekwambia ndilo. Lakini watu ambao si waaminifu atakwambia nakupenda, kumbe ni uongo. Ukitoka hivi anasema unaona kama mama amekuja hapa kwa sababu ya njaa.
Nani pastor wake?
Umeona pasa amekaa kwa kiti anapiga miao hivi, njaa ndio mtoa kwa nyumba yake. Wewe unafikiri nabii afike mahali kulaani vijana? Si ni wazazi ndio walikuwa wakisengenya pasa?
Kwa nyumba yao.
Tunaona vile anakula. Oi, ni njaa. Jamani, tuhurumie pasta wetu. Hayo ni matamshi ya watu ambao ni waasi na si waaminifu.
Walisema ile kipara yule kazee kipara na watoto wakashika.
Kipara hii. Unaona vile amechoma na jua. Huyu mtu tusipomsaidia. Wapendwa, laana itatukulia hapa. Hapa Matingazi. Tusaidie huyu mtu. Ukidhani kwamba unamhurumia, unamkejeli na Mungu atakukasirikia. Watu waasi, wacha nikwambie, muasi hata munyonyesha matiti, muasi hata mweke kwa mgongo, muasi hata muimbie lala lala, mtoto akiamka atakuweka kisu. Waasi hawana huruma. Nilikuwa nikiambia Bishop, kuna mama mmoja karibu mimi niende. Ni vizuri kukaa karibu na Roho Mtakatifu. Siku ambayo nimealikwa, nimepikiwa kuku, kumbe imewekwa sumu, niende sasa. Na siku hiyo bado nikataa.
Kakataa kukula.
Kula sasa nifunge. Baadaye mama mmoja ambaye sasa ni a committed, mtu mwenye anapenda huduma, akatuma mtoto wake akasema, ambia pastor asikanyage enda kule.
Mm.
Na jioni akaniambia, pastor, kuja uone kitu yenye ungekula. Kwenda kwa choo kule nyuma, nyasi zimekauka zote.
Mm.
Dakika chache matumbo yangu yangeganda na ningeisha. Watu waaminifu na upendo wa kweli. Na tena watu waaminifu Mungu huwafanya wanakuwa sensitive kwa mahitaji. Hata kabla pastor ama na mama wasema, utapata tu mama amefanya budget exactly kitu chenye mama anahitaji na baba. Kwa nini? Roho zao zime soul ties, zimeshikamana.
Mm.
Hao ndio watu hata mama na baba jioni wakisema Mungu, Mungu tu, kumbuka mama fulani, kumbuka huyo kijana, kumbuka yule mzee.
Very. Mm.
Yale maombi mafupi usifikiri ni mchezo, imebeba uzito ndani ya moyo. Na kweli Mungu atakukumbuka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watu waaminifu, they are long suffering.
Mm.
Long suffering inamaanisha
Wavumilivu.
Mathayo 25:41, utajitafutia kwa version zingine, Mungu atakusaidia. Wapendwa, ukisikia watu wanatoa ushuhuda wa ministry, they were long suffering. Watu waliendure unpleasant conditions.
Mm.
Mambo yenye kwanza walipitia yote, walimezea, wakabeba, wakatembea na yeye mpaka mahali huduma imefika.
Mm.
Na ukiona pastor anachagua mtu kiongozi, wacha mchezo. Bishop ameniuliza mama fulani kwa kanisa, yeye ni pastor. Huyo mama aliona uchi, aliona mavazi, ana ushuhuda. Hata kama ni testimony ambayo tutaweka next year mwezi wa 4, tutaita hili kanisa likuje liweke wakfu hiyo madhabahu.
Mm. Mm.
Amekomandi madhabahu imejengwa ya tiles, Bishop.
Mm.
Vile mlitoka tu neema ikashuka nyuma.
Amen.
Hao ndio watu long suffering.
Mm.
They bear all the pain and the challenges zenye pastor alikuwa anapitia.
Mm.
Ukifikiria koti moja ndio huyo. Koti moja sasa ni makoti. Kwa sababu tumepita kwa moto. Makoti wacha yakuje. Wacha nikwambie, hali yenye kanisa linapitia sasa hivi kwa sababu kuna utukufu umewekwa mbele. Tusijali ni nani ametoka hapa, ni nani hayuko. Mtu akitoka mmoja, Mungu hu replace more than five.
Mm.
Tena the best ones. Nakumbuka mwaka jana Mombasa watu walitoka wanne, mmoja ni madam. Kwa hiyo madam alitaka mimi nifanye chenye anataka. Nikamwambia mimi, wewe umechukua nafasi ya Roho Mtakatifu, haiwezekani. Akakasirika na akatoka church. Alitaka mimi nifanye chenye anataka. Hapo. Hapo. Roho ya Jezebel mimi niligundua. Alipotoka hivi Mungu akatuletea wamama watatu wazuri sana. Mwingine alipotoka Mungu akacommand, kuna familia ilikuwa nikiambia Bishop sasa inatoka Bungoma. Kumbe mzee wa huyu mama ni mwalimu head teacher primary. Na akakuja na familia yote. Nikasema si unaona, acha niwaambie hili kanisa, mtu yeyote mwenye ameacha hii kanisa na mateke na mashuzi, Mungu anaenda kureplace na watu ambao hata watawatia nyinyi moyo katika jina la Yesu. Ni ukweli. Hapa madaktari wanakuja. Hapa majenerali wa army wanakuja na watatoka. Hili kanisa kuna mtu atanunua basi tu. Hii church.
Amen.
Ukatae usikatae useme amen, zinakuja kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mama, jipe moyo, wewe ni mtu mwaminifu. Kama baba umekaa hapa, mimi nawachukulia nyote nyinyi waaminifu. Na Mungu kama ni baraka awabariki kwa jina la Yesu. Kama ni kibali awapatie kwa jina la Yesu. Kama ni magonjwa aondolee kwa jina la Yesu. Kifo ambacho watu wengi walikufa, wewe hautakufa hicho kifo katika jina la Yesu. Mungu atakuweka hai uishi uone utukufu wake katika baraka zake siku za maisha yako yote. Watu waaminifu, jambo lingine naendelea karibu point mbili nimalizie. Watu waaminifu. Watu waaminifu, they are patient. They are patient, wavumilivu. Utajisomea na utapata kwa version zingine pia katika 6. Utajisomea kuanzia 19. Uvumilivu. Unajua matunda si tunayapata kwa uvumilivu. Utapanda leo avocado ukule kesho. Kanuni za mbegu za miti ni sawa na kanuni za ufalme. Tunangoja. Bwana asifiwe. Watu walifunga hapa, bishop akafunga na mama akikuombea jambo fulani, hautaki kuvumilia. Kumbe Mungu anataka. Neno kungoja lina maana mbili. Kungoja, waiting has two meanings. Waiting number one means to stay in prayer, in God's presence in prayer or fasting and praying. And number two is waiting for his time. Neno kungoja linamaanisha kukaa katika maombi ukingoja Bwana sauti yake. Na jambo la pili, kuna wakati wake. Sasa tumeomba hapa, kumbe Mungu aliprogram kwamba mwisho wa mwaka unapewa mchumba. Umeangalia, ukaangalia, ukaangalia, unahama hili kanisa. Malaika aliyetumwa anafuata hauko. Anaangalia kona ile hauko. Anaangalia umeenda mahali penye hukuamriwa kuenda, anarudi mbinguni naye. Anatafuta mwingine wa kupromote. Bwana asifiwe. Unajua Waebrania 1:7 inaongea kuhusu ministry ya malaika kwa watu. Pia Zaburi 105 mstari wa 20 Biblia inasema malaika wa Bwana husikiza sauti ya neno la Mungu, alafu wanatimiza kile Mungu ametaka. Malaika husikia sauti ya neno ndani mwako kama unalitii, alafu wanakuja kwa missions ambazo ziko assigned. Kwa hivyo uvumilivu ni kitu muhimu. Hata mama, ulikuwa msichana ukavumilia kwa ndoa yako, leo unaitwa mama. Hata kijana ulivumilia kwa ndoa yako, leo unaitwa baba wa mtu. Uvumilivu ndio huleta baraka za kweli. Watu wanaoshindwa kuvumilia leo hii wameingia mrengo mwingine ambao umewaletea shida. Unasikia mtu ameenda kuchanja. Wacha niwaambie, kuna madhabahu mengine utaenda na upate laana itakufunga kabisa. Kuna madhabahu ambayo ni watu walichanjwa kutoka Pemba, Nigeria. Unapata kanisa limejaa, lakini ukiangalia hivi unapata mtu alichanjwa. Nakumbuka hapa Mombasa kuna mwaka pastor mmoja alienda Namibia kusoma, akaachia Mganda kanisa. Kwa hiyo Mganda akaenda kachimba na uchawi akaweka kichwa cha mtu. Alipoalika mtume mmoja kutoka Ghana, alipokanyaga hapa akasema, hii madhabahu ndugu yangu, kuna kitu uliweka hapa ni ushirikina. Na imagine akalipa municipal kuja kubomoa, akapata kichwa cha mtu. Huyo pastor alishika. Si kila madhabahu utatoa na upone. Na kama kuna madhabahu ulienda ukatoa ukagundua baadaye shida imeanza kukupata, unahitaji kusaidiwa. Vumilia hapa.
Disconnect.
Bwana asifiwe.
Amen.
Faithful people are so enduring. Proverbs 15:18. Endurance. They endure. To endure. Watu wavumilivu wanaishi tabia. Endure. They have the ability to endure unpleasant and difficult situations without giving way. Kuna mtu anaweza vumilia fitina. Kama kuna watu wanaongea vibaya na wachungaji, wachungaji sijui kwa nini. Paulo anasema ingawa sisi ni maskini tunatajirisha watu. Mchungaji aliomba na mtu kutoka chini, ameinuka, amekuwa vizuri na anamtukuza bure bilashi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu waaminifu wana uwezo wa kuvumilia maneno. Kitu kinaua watu leo hii ni maneno. Mtu amebeba neno aliambiwa last year. Unaona aje mtu anakuambia ati wewe vile nakuangalia hivi ni kama Mungu alikuwa amemaliza kuumba watu wote akakuhurumia tu ndiye akatoa shepu yako. Kuna watu huongea hivyo lakini naumiza. Bwana asifiwe. Ati wewe ulihurumiwa tu usile rehema ya mwisho. Ya mwisho kabisa, na Mungu atakubariki. Ya mwisho kabisa, they are steadfast. They have steadfastness. Nasoma pia katika Psalm 40 verse 1. Steadfast. They are very firm. Nobody can bend them. They are very firm. Watu waaminifu. Hakuna mtu atawapotosha kwa fitina. Unajua kuna watu akiwekewa tu uongo kuhusu mtu ameshaanza. They are very firm, they are unshakable, they are not wavering. Hawayumbiyumbi. Watu waaminifu hawayumbiyumbi. Na wacha nikwambie, Bible inasema kwamba mwisho wa safari ya wokovu Yesu atasema well done, good. Atasema nini? Well done,
Good and faithful.
good and faithful. Kwa nini? You are committed, you love God truthfully, you have a long suffering heart, you are patient, you endure and you are steadfast. You are very firm. Kama kuna vijana wamejikusanya mahali wanasema kuja twende mahali. Wewe muulize pastor anajua. Kama ni kitu cha siri toka huko. God will punish you. Kama ni mzee mama hapa na unapata mtu ana ushawishi fulani ambao hautokani na Mungu, mwambie hapa. Mimi naona ile kanisa ni revival Mungu analeta. Na wacha niwaambie mpaka Mungu ashake atoe watu wenye walikuwa na mioyo ya unafiki. Unaona hii madhabahu? Uwe mwimbaji, mwinjilisti, nabii, mtume, na unasimama na watu wa Mungu wa upako wa juu. Hapa kama moyo wako ni mbovu, utatupwa, utatapikwa. Mimi nimeiona kule chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama moyo wa mtu ni mbovu, hapa hatafaulu. Siku moja kiongozi mmoja akauliza akasema, Pastor, na kwa nini watu wanakujanga tu hapa, hawakai, hawaendelei na sisi, tunabaki tu present worship watano sita. Nikamwambia, ona matokeo ya maisha yao. Mmoja amepatikana kwa scandal ya uasherati, kwa sababu wanasimama mahali patakatifu na watumishi wa Mungu ambao upako wa pale hauruhusu tabia kama hii. Utatapikwa. Usiwahi kanyaga hapa na unasengenya mhubiri, utakuwa kwa shida. Usiwahi kuwa hapa na boma lako na nyumba yako ndio discussion center. Sasa saba yako kulingana na Mungu, Isaiah 59, kulingana na Mungu, wakati unasengenya mtu kwa picha ya kiroho, Biblia inasema unamla nyama zake. Kama Mungu angekuonyesha kiroho, ungeona nyama zake kwa meno yako na damu na kwa ulimi. Ndio Biblia inasema na akaficha uso wake, hataki kuona. Kwa nini? Wewe mkula mtu. Wagalatia 5:15 inasema msikulane, msije mkaangamizana.
Kamu kabisa.
Ukikataa fitina, mapepo na mateso ya shetani hakutayaona. Naona revival ikikuja kwa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufike mahali Yesu aseme kwamba well done, good and faithful servant. Watu waaminifu Wanahitimu baraka za Mungu za kweli, si zile za kubahatisha na kufanya ukarabati ndio uwe na gari. Kama ni gari, Mungu anakupatia kwa sababu ya uaminifu. Sio orofa yenye umekarabati ujanja wa kisiasa nini umekoni watu ndio ujenge. Mungu anakupatia yako, inatokana na uaminifu. Na ninaona akikupatia katika jina la Yesu. Ninaona Mungu akikupa kilio cha moyo wako katika jina la Yesu. Kijana ambaye uko hapa, chagua leo kuwa mwaminifu kwa Yesu na utaona maisha yako yakiendelea vizuri. Mungu atakuondoa mahali penye hufai kuwa. Mwaka huu ambao nimeona unabii ndio unaenda kutimia kwa maisha yako, eh? Day of new beginning. Hata kama itafika Disemba, tusimame katika jina la Yesu. Hata kama itafika Disemba, bado itakuwa ni mwanzo mpya kwa maisha yako. Wajua aje kama sasa hivi unatoka hapa unaenda kukutana na muujiza wako pale nje, pale sokoni, pale mlangoni, pale shuleni, pale nyumbani. Kile kitu ambacho kimekutatiza miaka yote, ninakuombea na Mungu akitende katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka niweze, hebu tuinue mikono yetu kwa dakika zijazo mbili nimalizie hiyo sehemu. Kuna uwezekano huu ujumbe umekuja na kumbe mtu alikuwa amekudanganya, ama kuna kitu mawazo yalikuwa yamekujia kwamba na sasa mbona niendelee? Nataka tuambie Mungu atusamehe. Kuna vitu vingi tumefanya vinadhihirisha hata kwa mazungumzo. Wakati unaposema kwamba hata naweza enda kutoa kwingine, hayo maneno yote Mungu ameyasikia. Siku moja mama mmoja akasema hata siwezi kutoa tena sadaka zangu hapa, na shida ikamwanza siku hiyo. Amelipa sasa milioni 1 kwa hospitali. Kuna mambo unaweza ongea na Mungu akukasirikie. Kwa nini? Ule mwito si wa pastor, ule upako sio wa, ile neema si ya, ule uwezo si wa, ni wa Mungu. Kwa nataka tuambie Mungu atusamehe. Kabla niombe, nikuombee baraka, Mungu aturehemu. Vitu vingine tumezuiliwa kwa sababu Miriam aliongea juu ya Musa na ukoma ukampata. Dathani, Abiramu na Kora walimuinukia Musa kisiri, na baadaye Mungu akaileta hadharani kuonyesha kwamba hili lilikuwa kosa, haikufaa wanene kinyume juu ya mtumishi wake. Mwambie tu Mungu, kuna dhambi za kujua na kutojua. Hata huenda mtu alikuwa amekuvuta akakwambia kwamba nenda mahali fulani. Wakati moyo wa mtumishi wa Mungu unaugua kidogo, anointing you put in us, Lord, we ask for us, Lord. Baba, katika jina la Yesu, tuomba Mungu kwamba tukumbuke mahali popote tulikuwa tumenena yasiyofaa, tukashirikiana na watu kuongea mabaya kwa wachungaji na watumishi wako, kuongea mabaya na maovu juu ya neema yako, juu ya Roho wako Mtakatifu, tukaasociate kazi yako na ubaya. Yesu, tusamee na turehemu. Roho Mtakatifu, tusamee na turehemu katika jina la Yesu. Kwa haraka tu nitaenda askofu akuombee. Unaweza kuwa hapa umekuwa na mawazo yamekuwa yakikusumbua sana, njoo akuombee. Kuna kipindi umekuwa ukipitia kwa nyumba yako,
Wewe ni muweza yote, unifanye kuwa.
njoo uombewe hapa. Ndoa yako imekuwa na vurugu hapa na pale, nataka ni
Haulinganishwi na yeyote, wewe haufananishwi na chochote.